Siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kugusa tu button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Moja ya story ambayo nakuletea leo ni kuhusiana na ALIKIBA kukataa ama kugoma kufanya interview na DIZZIM Online ambayo inamilikiwa na mameneja wa Wasafi, lebo ya Wasafi, na kukataa kufanya interview na Wasafi TV ambayo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Na kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA hakuna maelewano mazuri kati ya wawili hao. Sasa jana ilikuwa ni uzinduzi wa filamu mpya ya msanii Gabo Zigamba ambaye anafanya poa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie Tanzania. Filamu ambayo inajulikana kwa jina la Siyabonga. Filamu hiyo ilipata bahati ya kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali akiwemo ALIKIBA pamoja na Hamisa Mobetto na wasanii wengi tu ambao wanafanya vizuri Tanzania kwenye sasa kwenye tasnia ya movie, basi walikuwa wamemsupport sana msanii huyo, yani Gabo Zigamba. Ukiachana na hilo, basi ALIKIBA aliweza kufanya interview kwa mara ya pili na DIZZIM Online. Interview ambayo imetupa majibu kwa nini ALIKIBA anakuwa mgumu ama hajawahi kufanya interview pamoja na Wasafi TV. Hata DIZZIM Online pia wameshawahi kufanya interview na ALIKIBA, lakini haikuwa ile ambayo unaweza kumpigia mtu simu na mkakutana sehemu fulani mkafanya interview. Ni kwamba ilikuwa kama bahati tu kukutana sehemu fulani kama hii ambayo wamefanikiwa kufanya usiku wa jana kwenye uzinduzi wa filamu ya Gabo Zigamba, ambapo ALIKIBA aliweza kufika pale na DIZZIM pia walikuwepo pale kutafuta habari na design kama walikutana tu. Interview ambayo DIZZIM Online wamefanya naye ALIKIBA ilikuwa design kama ALIKIBA alikuwa hajui ni nani ambao wanamuhoji. Wakati anafanya interview, basi yule mtangazaji wa DIZZIM Online ambaye alikuwa ni Dina Nasor alitumia akili nyingi sana, alishusha ile logo ambayo inaonyesha ama inatambulisha ni TV gani ambayo inamuhoji ALIKIBA, wakaishusha chini, na aliposhika ile maiki basi alificha ile logo. Ile design kama ALIKIBA kama alistuka kidogo baada ya kufika katikati ya interview, basi dada yule aliweza kuipandisha ile logo ya DIZZIM Online na ALIKIBA kama design kama akaipiga jicho hivi. Na baada ya ALIKIBA kupiga jicho ile logo kwamba ni channel gani ama ni TV gani ambayo inamuhoji, basi mtangazaji design kama alikuwa na wasiwasi sana. ALIKIBA akamtoa wasiwasi mtangazaji kwa kumwambia kwamba asiwe na wasiwasi, sababu anajua ni kitu gani ambacho kinaendelea pale, kwamba anajua ni watu gani wanamuhoji pale. Na baada ya hapo basi alijibu swali moja tu ALIKIBA, na baadaye akamwambia inatosha, tutakutana siku nyingine. Hebu sikiliza hapo ambapo ALIKIBA alimwambia mtangazaji wa DIZZIM Online, alafu nizidi kusanua vitu vingi ambavyo wewe labda ulikuwa uvifahamu.
Nataka kujua msaada mwingine ambao utautoa kwa wasanii wa movie, achilia mbali kuja kuwa support kama hivyo na kuja kuangalia na nini, msaada mwingine upi ambao utautoa?
Be comfortable. I know who you are. Najua, just be comfortable.
Sawa.
Umesema msaada gani?
Msaada gani ambao unataka kuutoa ama utautoa tena kwa wasanii wa movie, kwa sababu tunaona wana support kama hivi. Sasa nataka kujua msaada gani mwingine ambao unaweza kusupport kwa wafanya
Support tena. Ni support tena kama.
yani how?
Sasa hivyo ndo ambavyo ALIKIBA alimwambia mtangazaji wa DIZZIM Online kwamba sio na wasiwasi kwa sababu anajua ni watu gani ambao wana muhoji. Sasa ukiangalia kitu ambacho kimeendelea hapa ni kwamba unaweza kupata jibu kwamba ALIKIBA yaweza kuwa walishawahi kumtafuta na design kama alizingua. Aliwajibu ambavyo yeye anajua na hawakuweza kufanya kazi ama kufanya hiyo interview ambayo walimuomba ALIKIBA. Ukiachana na hilo, ukirudi kwenye upande wa Wasafi TV pia hatujawahi kuona wakifanya kazi ama wakifanya interview na ALIKIBA. Na hii inatupa majibu kwamba kwa nini DIZZIM Online waliamua kuficha ile logo yao, kwa sababu ya ALIKIBA asione, na kwa sababu akiona inaweza kuwa akakataa kufanya interview na vitu kama hizo. Sasa kitu kingine ambacho nimegundua kwenye huu uzinduzi wa filamu ya GABO ni kwamba na Wasafi TV hawajaonekana kabisa. Sasa naweza anajaribu kutengeneza picha hapo kwamba Wasafi TV hawajafika kwa sababu ya ALIKIBA halikuwepo pale, maana ALIKIBA kabla hajafika pale basi aliposti kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba hatakuwepo kwenye uzinduzi wa filamu mpya ya GABO Zigamba ambaye imeachiwa jana usiku.
Sasa Wasafi TV waga wanatokea kwenye matukio mengi tu na design kama wanakuwaga live kuonyesha kile kitu ambacho kinaendelea kwenye tukio zima. Sasa usiku wa jana Wasafi TV hatujawaona. Labda kuna kitu ambacho kimewafanya wasije, ila kwa upande wangu naweza nikasema kwa sababu ya ALIKIBA labda alikuwepo pale na lazima wangemuonyesha kwamba ALIKIBA yuko pale. Labda tunajaribu kutengeneza tu picha, ila sijajua zaidi kwa nini hawakuweza kufika kwenye iko kitu ambacho kilikuwa kimeendelea jana usiku. Kwa upande wako pia utaniambia kwenye comment kwa nini ALIKIBA waliamua kumfichia ile logo ya DIZZIM Online kwamba akiona labda anaweza kuzingua. Kwa upande wangu mimi nilikwambia kwamba naweza kutafsiri kwamba ALIKIBA alishawahi kutafutwa na DIZZIM Online pamoja na Wasafi TV wafanye interview, ila ALIKIBA haikuweza kufanyika hiyo interview kwa sababu ya ALIKIBA yaweza kuwa alizingua. Hilo mimi najaribu tu kutengeneza picha ya kitu ambacho kimeendelea jana usiku pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa filamu mpya ya Gabo Zigamba. Kitu kingine ambacho nimejiuliza sana, kwa nini ALIKIBA baada ya kuona ile logo ya DIZZIM Online akaamua kumuondoa wasiwasi mtangazaji wa DIZZIM Online ambaye alikuwa ni Dina Nasoro. Pia najaribu kujiuliza maswali mengi sana, inakuwaje wanakuwa wanafanya hivyo, kwamba kwa nini asimfuate kabisa bwana, sisi ni DIZZIM Online na tunaomba tufanye interview kama interview zingine zinavyofanywaga. Pia kwa upande wa ALIKIBA alionyesha kwamba anamfahamu vizuri Dina Nasoro, na ndio maana akamwambia kwamba najua kinachoendelea hapa na design kama ajiachie, asiwe na mapepe kwamba yaweza kuwa ALIKIBA akawazingua na vitu kama hizo. Pia kupitia interview ambayo walifanya ama alifanya ALIKIBA na DIZZIM Online usiku wa jana pale Mlimani City, tumepata majibu sahihi kwamba ALIKIBA sometimes akikaa mwenyewe anafuatilia mitandao ya kijamii kama vile kwenye mtandao wa Instagram wa Wasafi TV pamoja na DIZZIM Online, kwa sababu ameonyesha kuwafahamu vizuri, na hata yule mtangazaji wa DIZZIM Online ambaye alikuwa anamuhoji pale alikuwa anamjua vizuri, hata jina lake, sababu walipomaliza interview ile design kama walikuwa wanapiga story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo wenyewe wanafahamu. Wewe utaniambia kwenye comment chini hapo kwenye comment section, utaniambia ni jinsi gani ambavyo wewe umechukulia hii kitu ambayo imefanyika ama ALIKIBA amefanyiwa ama amefanya usiku wa jana pale Mlimani City. Pia unajua ALIKIBA waga sio mtu wa kujitokeza sana kwenye place ama event ambazo zinatokea za wasanii wenzie, ila tumeona kwa jana ameweza kufika pale kwenye uzinduzi wa filamu mpya ya GABO. Sasa najiuliza ni nini ambacho ALIKIBA kimemgusa sana kufika pale kwenye uzinduzi wa filamu mpya ya Gabo Zigamba. Labda anamkubali GABO, hatujui hilo kwamba nini ambacho kinaendelea, ama washikaji sana pia hatuelewi. Pia ALIKIBA aliulizwa tutegemee kumuona kwenye vitu kama hizi, kwamba ikitokea msanii mwingine anazindua filamu yake basi ALIKIBA anaweza kuja. Alisema kwamba hatakuwa anafanya hivyo kwa sababu yeye pia ni msanii na kama unakumbuka ALIKIBA pia alishawahi kuigiza kwenye movie ambayo ilikuwa ina umaarufu pia, kila mtu anaijua, ilikuwa inafahamika kwa jina la Mrembo Kikojozi. ALIKIBA aliplay part kubwa tu na kuonyesha uwezo wake kwenye kuigiza. Pia aliulizwa, je, tutegemee kumuona ALIKIBA tena kwenye kuigiza? Na alisema kwamba watu wategemee hilo kwamba yaweza kuwa siku yoyote akafanya movie na vitu kama hizo. Bwana, hizo ndio story ambazo zina trend kwenye mtandao wa Instagram, na cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako na kugusa button notification ambayo ina alama ya kengele. Itakusaidia kupata taarifa ambapo tutakuwekea taarifa mpya. Pia nikukumbushe tu kutufollow Instagram, tunatumia kama Shingo TV.